Shekhe Suleiman, aina ya kwanza ya riziki.
Asante. Aina ya kwanza ya riziki, amesema mwandishi katika kuelezea hili, ni ile riziki ya uhakika na ukweli ambayo inasimamia maisha ya mwanadamu, nayo ni chini ya ahadi ya Allah kwa mwanadamu. Kwa hukumu ya aya hii tukufu, anaweza mtu kupata riziki za lazima kwa hali yoyote ile, ikiwa haujapita uchaguzi mbaya, bila ya kuhitajika kutoa thamani, utu na utukufu wake.
Hiyo ndio riski au aina ya riski ya kwanza kabisa. Sheikh Hashim, riski ya kwanza kabisa ambayo mwandishi ameweza kuandika au aina ya riski ya kwanza ambayo mwandishi ameweza kuandika, sema ni riski ya uhakika na ukweli. Hii inasimamia vipi au maelezo yake yapoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla tujafika katika aina ya kwanza ya riziki, mwandishi katika aya ya juu yake alisema kwamba hakika asiyefanya uchumi ni mwenye kuporomoka bila shaka kwenye idhilali, na anakuwa ni mwenye kuteleza kuelekea kukosa heshima. Hakika mali inayotumiwa kwa israfu katika zama zetu hizi ni mali nyingi sana. Kwa kawaida katika uchumi au katika saikolojia, wanasaikolojia wanasema human wants are unlimited, kwa maana kwamba mahitaji ya binadamu hayana kikomo. Leo mwanadamu anapata hiki, lakini ana asili ya nafsi ya kutoridhika na kile ambacho anacho. Baada ya muda ataboreka nacho, atataka kingine cha juu yake zaidi, au atataka kingine cha tofauti na kile ambacho anacho kwa wakati ule. Na kama tutakuwa tunafata yale yote ambayo nafsi zetu zinatutuma tuyatake, au yale yote ambayo nafsi zetu yanatamani, kwa mwisho wa siku tutakuwa tunaenda katika kughafilika. Mghafala wa aina gani utakuwepo? Ili kuhifadhi kile kiwango ambacho mtu alikuwa nacho. Kwa mfano, amezoea yeye kuwa na magari mazuri na nafsi yake inamtuma kuendelea kuwa na yale magari mazuri, aidha abadilishe aina ya gari au aongeze gari zuri zaidi ya lile ambalo analo kwa kipindi hicho. Basi kuna namna ambayo itakuwa inamfanya atumie aidha pesa nyingi, au hata kati hana hizo pesa, basi atumie hata njia nyingine nyingi ambazo pengine zinaweza kuwa ni njia hatarishi kwa maisha yake ya kiroho. Kiroho kwa maana kwamba hazitakuwa njia nzuri kwa dini, haitahifadhi utu wake, na mwisho wa siku ataendelea katika kudhalilika. Na kama tukienda katika hii aina ya mwanzo ya riziki, mwandishi anasema riziki ya uhakika na ukweli ambayo inasimamia maisha ya mwanadamu. Mara nyingi wakati tuko shuleni tulikuwa tunafundishwa mahitaji muhimu ya mwanadamu ambayo ni chakula, malazi pamoja na mavazi. Na Mwenyezi Mungu ametuhakikishia riziki kwa kila kiumbe chake. Kuna viumbe ambavyo viko baharini vinapata riziki kwa mtindo wao, viumbe vya ardhini vinapata riziki kwa mtindo wao, viumbe ambavyo vina paa angani, viumbe ambavyo vinatambaa. Kila aina ya kiumbe kina riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa ameshaiweka na amemhakikishia kwamba kama hii ni kiumbe chake basi atakiruzuku. Kwa maana hiyo, hii aina ya kwanza ni zile vitu vyote muhimu ambavyo Mwenyezi Mungu katika kusustain, katika kutunza maisha ya huyu kiumbe chake, Mwenyezi Mungu ameshamhakikishia hiyo riziki. Hiyo ndio riziki ya kwanza ambayo